Ilikuwa jaribio la pili kuwasilishwa kwa hoja ya kumtimua gavana wa Nairobi Evans Kidero kwa madai ya utumizi mbaya wa afisi, madai ya utumizi mbaya wa fedha za kaunti na kukiuka katiba.
Honorable Nyangwara, to the dispatch box.
Lakini nusura vurugu lizuke pale Samuel Nyangwara alipowasilisha hoja hiyo. Hapa kikao kikakumbwa na kelele, hasa kutoka upande wa upinzani CORD, ambao wengi walionekana kukerwa na kuwasilishwa kwa hoja hiyo. Lakini kikao kiliendelea licha ya hayo, na hatimaye Nyangwara alifanikiwa kuwasilisha mbele ya spika hoja hiyo, kinyume na juma lililopita, licha ya kazi hiyo kuwa ngumu kwa Nyangwara.
Assembly, Mr. Speaker, resolves to remove Honorable Dr. Evans Kidero from office of the County Governor of Nairobi City, pursuant to Article 181 1 A, P, and the C of the Constitution of Kenya,
Kidero sasa atahitajika kujitetea katika muda wa siku 7 mbele ya bunge hilo.
and 2012. Understanding Order number 60.
Aliyekuwa akiongoza sarakasi za ODM katika bunge la kaunti ya Nairobi akiwa Nelson Masiga wa wodi ya Eastleigh Kusini, ambaye spika Alex Magelo alilazimika kuamuru atoke nje ya bunge. Alhamisi iliyopita kikao kilitibuka pale Nyangwara aliposhambuliwa alipokuwa akiwasilisha hoja hiyo.
Kidero sasa atahitajika kufika mbele ya bunge la kaunti la Nairobi kujitetea kabla mswada huo kujadiliwa na kupigiwa kura. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe, Nairobi.